Wakafunguliwa na wao wakaweza kujenga. Sasa kitabu cha Malaki, mara baada ya kutoka sasa Babeli, taifa la Yuda wamejenga ukuta, wamejenga hekalu, wamejenga ukuta. Sasa wanaanza kuseto. Kumbuka walikuwa utumwani, wanaanza kurejea sasa katika maisha yao ya kawaida, jinsi ya kumwabudu Bwana, jinsi ya kumpendeza Bwana. Wanaanza kurudi sasa katika maisha yale ambayo waliacha zamani. Hekalu limebomolewa, wako utumwani, na unapokuwa utumwani unakuwa huna haki, sivyo? Unapoteza mambo mengi. Sasa wamerejea, na Malaki sasa anaanza kuwakumbusha, anaanza kuwajenga tena juu ya utumishi wao. Jumapili iliyopita tulifundishwa juu ya uaminifu. Kuna mambo ambayo yalipitiwa, mambo mbalimbali. Maana waliporudi, mmoja ya mambo ambayo hawakufanya vizuri ilikuwa ni eneo la ndoa. Tulipitishwa tukafundishwa juu ya uaminifu na jinsi Mungu anavyochukia talaka na maachano ya wanandoa. Tulifundishwa juu ya uaminifu, kuwa uaminifu kwa familia zetu, kwa wenzi wetu, akina baba tulifundishwa, akina mama wakafundishwa, na wale wanaotarajia nao walipata somo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutaona juu ya uaminifu katika utumishi. Maana Jumapili iliyopita aliongea juu ya uaminifu katika ndoa, lakini mistari tuliyoisoma hapa tunaona uaminifu katika kumtumikia Bwana, ndio inalenga hapo. Na ujumbe huu unawatia moyo wale wanaotumika kwamba waendelee kutumika. Kwa nini? Kwa uaminifu. Kwa sababu gani? Ule mstari wa pili, sura ya 17 pale inasema kila haya sasa ni maneno walioanza kuzungumza wao, mawazo yao na fikira zao potofu zilianza kulipotosha taifa namna ya kumtumikia Bwana. Angalia, wanasema hapa, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Ukisoma hapa unaona kwamba kuna watu waliokuwa wakitumika kwa uaminifu na kuna wale ambao waliacha njia ya Bwana na walionekana kushamiri, walionekana kufanya vizuri kwa macho ya kibinadamu, na haya sasa yakaanza kuwashawishi wengine. Sasa kuna faida gani? Nadhani hata maswali haya huwa yanakuja akilini mwetu. Yaani unaona mtu ambaye hamjali Bwana anafaulu. Na siku moja niliona kwenye haya magrupu nayo Bwana, mtu amerusha kwenye grupu anasema, kuna nchi si za Kikristo mbona zinafanya vizuri? Japani huko wapi? Yanamkana Kristo kabisa, lakini mbona yanafanya vizuri kiuchumi? Huo mtazamo huo si kipimo sahihi. Inawezekana ukafika Japani, wa Japani wakasema hatuko sawa. Si kila aliyefaulu yuko sawa. Nchi za magharibi tunaona kama kwamba zimefaulu sana, lakini pengine wanajutia hali walizo nazo. Na ukiangalia uasi, unajua mafanikio mengi ni mtu anapofaulu. Na nchi za magharibi wameacha Bwana kwa sababu ya mafanikio ya muda. Wamemwacha Bwana, kitu cha muda. Sinakumbuka jamani? Namkumbuka Esau ambaye tulisoma alitafuta kitu cha muda akapoteza baraka zilizomgharimu, alizitafuta kwa machozi na hakuzipata. Wakati mwingine tunashawishiwa hivyo, tunaangalia mbona wanapeta tu, mbona wanakwenda tu. Ndicho kilichowapata hapa. Mbona sasa Mungu yuko wapi? Na wao matarajio wangeona kwamba wanaotenda maovu wangeadhibiwa pale pale. Sasa mawazo haya na fikra hizi zikaanza kuwapotosha.
Katika utumishi wao. Kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Wanajiuliza maswali, na swali hili limerudiwa tena katika ile sura ya 3. Nadhani itakuwa ni mzee Mapesa atakapohubiri pale ataleta ujumbe huu. Umerudiwa tena sura ya 3 mstari wa 14. Ukishuka pale anasema kumtumikia Mungu hakuna nini? Hakuna faida. Wanasema vile. Sura ya 3 mstari wa 14, kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake? Haya maneno ni maneno, ni fikra za kumfanya anayemtumikia Mungu aanze kukata tamaa, asione faida. Wakaanza kutazama kwa mtazamo huo. Na haya ni mazingira magumu. Mtu anapoishi katika jamii ambayo imeharibika, atawezaje kuishi kwa kumpendeza Mungu? Si rahisi. Kama watu wanaona kumtumikia Mungu si faida, je, wale waaminifu wanatumikaje katika mazingira hayo? Mara nyingi tunaona kiishi kwenye kikundi au jamii ambayo ni corrupt, walio wengi waaminifu huwa wanapata shida sana kuishi mahali pale, wanapata shida. Aidha ukubaliane uendelee na ule utaratibu wanavyotaka walio wengi walioharibika, au uamue kuondoka. Kwa mtu mwaminifu akikaa katika kundi lililoharibika atakaa kwa shida. Anaweza akapewa majina, anaweza akasemwa hapa na pale, akatetwa kwa sababu hafanani na wengine, hafanyi kama wengine wanavyofanya. Dhani tunajua hili. Kuna watu wengine wameamua kuacha kazi, si ambavyo si kundi peke yake kuendelea kuwa uaminifu, lakini hata sisi viongozi kuyajali yale maadili ya usimamizi, yale maadili ya kuongoza kundi la Bwana. Maana kuongoza, kusimamia mambo si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi, inahitaji hata hekima za Bwana. Mtu anaweza kuja na jambo lakini hataki kuwa shahidi. Utalifanyaje hilo? Ilitokea mahali huko mbali kule, mtu anakuja analia kabisa na machozi. Nikasema, uko tayari kulisemea hili? Mimi sasa Sasa kama huko tayari basi tuliache. Maana ukilipaparukia mchungaji linakuwa lako, sivyo? Hata kama ni la kweli. Uongozi si kazi rahisi, lakini neno la Mungu linatukumbusha kusimamia katika haki na kweli. Yaani kila kiongozi mahali alipo kwa kundi lake, kumbuke kuwa waaminifu. Kundi liwe waaminifu kumtumikia Mungu, lakini nasi viongozi tuwe waaminifu katika kutumika, tukijua Bwana ameandaa taji kwa ajili yetu. Ile sura ya 3 mstari wa 10 inasema, angalieni. Anasema japo mnasema kwamba Bwana hayupo sasa, Bwana hatumuoni, tunambona tunaanza kukata tamaa. Anasema angalieni, naanza kueleza kwamba siku zinakuja, siku ambazo mtaweza kupambanua. Hata ile sura ya 3 atakayehubiri pale atafafanua zaidi kwamba iko siku inakuja, wewe endelea kuvumilia, endelea kutumika, na ujumbe unakuja kwako katika ibada hii kukwambia endelea, usikate tamaa. Lile unalolifanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana usiliache. Wengine hawafanyi, wewe endelea kulifanya. Maana kwenye Ufunuo sura 22 mstari wa 11 mpaka 12, Ufunuo 22:11 mpaka 12 nasema mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini? Mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi na ujira wangu U pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Siku inakuja. Ndio sababu tunafundishwa tuwe waaminifu. Na kuna watu wamepoteza uaminifu katika jamii zetu, sivyo? Mtu akakosa kitu kabisa. Kuna sikumbuki ni kitabu cha ngapi cha ile mifano iliyo hai, lakini kuna mahali na Baba Askofu mstaafu Nyagwaso alisema watu waliokuwa wakisomba mahindi kutoka shambani, aliweka watu wengi wao wanabeba mahindi wanapeleka mahali, wengine wakaona mahindi ni mazito, wakawa wanabeba yale maganda yake tu. Walianza vizuri na mahindi wanapeleka, baadaye wakawa wanabeba yale maganda yake yakiwa tupu, wanapeleka. Kumbe yule bwana alikuwa amepanga kwamba basi watakapopeleka trip ya mwisho, basi nitambariki kila mtu alichokuwa amebeba. Watu wamebeba, wamebeba, ya mwisho wamebeba mabua tu, wengine humu, wengine mahindi. Baada ya kupeleka, basi wekeni hapa. Mimi naona jamani, mlichokifanya ni chema. Naomba sasa mzigo ulio nao tangu sasa ni wako, peleka nyumbani ukafaidi na familia yako. Mbona tunacheka? Nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Ndivyo ilivyo. Yule mwaminifu alifurahi moyoni. Yanatokea haya, na wengine mpaka wale wanaosimamia nyumba, ana ndugu yake yuko mbali huko, anatuma tu hela, jenga. Wengine wanajenga yani very poor, yani material vibaya kabisa. Na mwingine kasikia alijenga vibaya, kumbe yule aliyemkuwa anamtumia alikuwa amepanga ile nyumba iwe yake. Kila kitu feki, kila kitu feki. Mwisho wa siku anakabidhiwa funguo, sasa bwana, hii nyumba niliona na wewe nikubarikiwe yako. Dirisha feki, bao feki, kila kitu, simenti feki. Hiyo ndiyo misho. Yaani siku ya mwisho unaona mambo ya ajabu sana. Hii inatukumbusha kuendelea kuwa waaminifu mbele za Bwana. Vitapita vishawishi, yatapita mambo ya kutu, lakini tuendelee kuwa waaminifu. Ndio ujumbe huu wa leo. Tusikate tamaa. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Naomba tusimame.